Na mtazamaji wa Mashushi TV, muda mchache kutoka hivi sasa kuna kwenda kuanza mechi nyingine ya hatua nusu fainali ya michuano ya kombe la shirikisho la CRDB Bank Federation Cup, ikiwa ni nusu fainali ambapo anatafuta mshindi mmoja ili kwenda kuungana na Azam FC katika fainali ya kombe la CRDB Bank Federation Cup. Na hivyo basi vikosi vya timu zote mbili ambavyo vinakutana leo majira saa 9:30 kwa saa za Afrika Mashariki hapa katika dimba la Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Na kwa upande wa wenyeji katika mchezo huo leo ni Yanga Sports Club, wao wameanza na kikosi chao ambacho ni kimeweza kutoka tayari. Nambari moja iko Djigui Diarra, Yao Kouassi, Nickson Kibabage, Ibrahim Abdullah Bacca, Dickson Job, Khalid Aucho, Maxi Mpia Nzengeli, Mudathir Yahya, Clement Mzize, Stephane Aziz Ki pamoja na Kennedy Musona kwa upande wa ushambuliaji. Lakini kwa upande wa substitution, kwa upande wa kikosi cha Yanga yupo Abu Twalib Mshery, Joyce Lomalisa, Bakari Nondo Mwamnyeto, Jonas Mkude, Salum Abubakari, Shekhan Ibrahim, Farid Mussa, Pacome Zouzoua pamoja na Joseph Guede. Lakini kwa upande wa kikosi cha Ihefu Sports Club wao wameanza na golikipa Khomein Abubakar, lakini pia kwa Faria Ondongo, Ernest Malonga, Joash Onyango, Kelvin Naftal pamoja na Joseph Mahundi, Oguchukwu Chuku, lakini pia iko Elvis Rupia, Morofu THK pamoja na Duke Abuya. Lakini kwa upande wa substitution yuko Fikirini Bakari, Kenneth Kunambi, Vedastus Mwihambi, Ahmed Mohamed, lakini pia iko Ezekia Mwashilini, Rajab Athmani, Ismail Mgunda, Emmanuel Lobota pamoja na Jafari Kibaya ambao ni katika upande wa substitution katika kikosi cha Ihefu Sports Club. Hivi ni vikosi vya timu zote mbili ambao vimeweza kutoka rasmi na wanakwenda kukutana katika ile kila mmoja watu wakiamini kwamba leo wengine wanaamini Yanga ndio atashinda, lakini wengine wanaamini kwamba Ihefu Sports Club ndio wataondoka na alama tatu muhimu katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha. Lakini yote kwa yote tunasema dakika 90 ndizo ambazo zitaamua na kutoa matokeo na anakwenda kuondoka na alama tatu muhimu katika mchezo huu wa leo. Nusu fainali ya CRDB Bank Federation Cup ni kati ya wenyeji Yanga Sports Club dhidi ya Ihefu Sports Club, ambapo Ihefu ndiye mwenyeji huku Yanga akiwa mgeni katika mchezo wa leo. Ni siku ya Jumapili Mei 19, mechi inaanza saa 9:30 alasiri katika dimba la Sheikh Amri Abeid hapa jijini Arusha. Na ni kuondoka na alama tatu muhimu na kwenda kuungana na Azam FC ambaye tayari ameshakwisha kutangulia katika hatua ya fainali ambapo alitoka na ushindi wa magoli 3-0 hapo jana pale CCM Kirumba dhidi ya Coastal Union, magoli yote yakifungwa magoli mawili kwa maana Abdul Suleiman Sopu pamoja na Faisal Feitoto akiweza kufanikisha Azam FC kujenga fainali ya michuano hii ya CRDB Bank Federation Cup. Nasema dakika 90 lakini ndizo ambazo tutakapoona kutoa matokeo katika mechi hii ya leo. Mimi naitwa Official Mtu Msanaji, ni follow kule Instagram na patikana moja la Official Mtu Msanaji. Lakini pia kama mwanako kwanza kujiunga na sisi ni kombe na nikusie bonyeza neno la subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zote hasa katika mchezo huu wa leo, update zote katika mechi hii ya hatua nusu finali ni kati ya Ihefu dhidi ya Yanga Sports Club. Nikusaidia kubakia hapa ndani ya TV yako. Hii ni Mashushi TV, the brand of East Africa.